Nilipanda mwezi wa 10 na sikupata mahindi ama maharagwe, lakini hii pamba ninavuna sasa.
I would also like to urge the farmers, because the climate change is real and we are experiencing it, let them turn to cotton growing, because cotton is a drought tolerant crop. It cannot leave you with nothing.
Mpande BT cotton na inaenda one season, miezi 4.
There before we used to grow cotton, conventional cotton, which was badly attacked by cotton bollworms. And after attending a seminar that was called by ISAAA AfriCenter, OFAB Kenya chapter, where scientists from different institutions in the Republic of Kenya were invited to lecture to the farmers. We met their farmers of different crops, and we realized that there are crops with an inbuilt resistance to pests and diseases. That is where we started thinking of BT cotton, which was resistant to cotton bollworm. From there, I was nominated to attend Alliance for Science Farmers Leadership Course, which I attended in the year 2017 at Illinois. And after attending, I come back to Kenya and we started agitating the government to lift the ban on BT crops, because once you planted cotton and you fail to apply pest control for over 12 times in a season, you either get very poor harvest or you get very little harvest. In this region, this is Murinduko, most of the time you find that the sun is too much. And once you plant maize, sometimes they dry up, even getting to the knee high. So you are left with the cotton, which is a drought tolerant crop, and you harvest, and later you sell, you buy your family food. That is where we started thinking of BT cotton, because it is a drought tolerant crop.
Now tell us maybe how do you plant it from the seed until maybe how times you weed, how long it takes up to the harvest.
BT cotton is far much better than the conventional cotton HART 89M. For one, it is an early maturing crop. It takes only 4 to 5 months to mature. You harvest and you take it to the market. The other conventional could take almost a year, around 9 months, but this one is only taking 5 months, meaning that you can even plant twice in a year. When you get the seeds, of which the seeds are being gotten from India, you plant. The seeds are bought by the government, brought to the Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture supplies the farmers who are willing to plant. They go to the Ministry of Agriculture, they go with their ID card, they get the amount of seed they want to plant in their acreage. And after planting, the ginners are connected to farmers. So they come and get the seed cotton from the farmers' buying centers, where they pay farmers cash on delivery. Planting of cotton or BT cotton, it needs early planting. And early planting, I mean dry planting. You prepare your land in the month of September when it is dry. You do dry planting, and then you wait for the rain, because sometimes the rain is too erratic, and you'll find that we would like to tap every drop of rain so that that cotton can grow. And as you can see where I'm standing now, this cotton did not even get enough rain. If it got enough rain, I could be expecting Higher yield from this field.
Okay, now you're a leader here, farmer leader here. Maybe how many farmers do you have in your region?
In this region right now, because we are trying to introduce BT cotton to farmers, there are many, but the record is with the Ministry of Agriculture, because that is where we are referring the farmer to go and get the BT cotton seed for planting. And now, since we are preparing for the short rain season planting, this is the time the farmers are going to the Ministry of Agriculture to register for the seeds to plant in the month of October. And yet, the farmers are also seeing what is happening. All the other crops have dried up, but we are left with the cotton. Those who planted cotton, they have a hope that they will sell and get something for their family. The major cotton diseases which made even us farmers like the BT cotton was the cotton bollworm. Cotton bollworm could not have left any flower in the cotton. But still, not only cotton bollworm, there are other minor diseases like aphid, like mealybugs, like thrips, but these are controllable. Instead of applying pest controls for over 12 times, we only apply 3 times in a season to control the sucking insects.
Okay, now, can we say that BT cotton also is affected by diseases?
Yes, BT cotton is also affected by diseases, but not such serious diseases, because the disease that we have started seeing is like being affected by mealybugs, and mealybugs is an insect, is a sucking insect, but not a disease that you can say it is not growing. You can even look at my field, you'll find that there are not even those spider mites, because I have applied the chemicals that is required. But still, what I'm fighting with right now is the cotton stainers, because when the balls have formed, I have to fight with the cotton stainers so that the cotton will come out being clean, ready to sell in the local industries.
Now, is the government, maybe agriculture officers coming to check maybe how BT cotton is doing, maybe county governments?
Well, the county government is so that concerned with the cotton, but the cotton has not been integrated into Kirinyaga County Development Plan. But we would like this one to be one of the crops that is going to be included in the county development program, because cotton has got a ready market.
Tunaona inatufaidi zaidi kuliko ile ya zamani. Hii inakuwa na miezi 5 na ikawa tayari uende soko.
Ile ingine?
Hiyo ingine ni mwaka mzima, miezi 9. Sasa tunaona hii inafaidi mkulima zaidi kuliko ile ya zamani.
Ni nini kilichokuvutia ukaanza kilimo hiki cha BT cotton?
Ni vile nilifundishwa, nikaona ukweli nitaanza kukuza hii pamba. Mimi ni mzee, kwa hivyo sina nguvu ya kufanya kazi ya horticulture. Nikipanda ni kupalilia, halafu ikiwa tayari ninavuna, halafu ninapeleka soko. Kilo siku hizi ni 55 kwa kilo. Huu mmea isipokuwa ni aphids na thrips, na sasa unaona hii sasa inasumbuliwa na mite. Lakini mite ikija, mbegu ikiwa tayari, hakuna tabu. Unajua ile ingine African bollworm ilikuwa inaharibu mbegu mingi.
Mi kila wakati kwa mwaka nalima 2 acres. Kila mwaka, kila mwaka. Na BT cotton ndio nasomesha watoto wangu kwa shule na wakamaliza, na ndio mimi nakula saa hii. Eneo hii mimi ni mtu wa kwanza kulima pamba sana. Wale walikuwa nalima waliwacha mambo ya pamba. Siku hizi ndio wanakuja polepole kuingilia hii kilimo, sababu wanaona mzee anaendelea na afya yake ni mzuri na mambo yake ni mazuri. Wale wakulima na niwaambia wakuje waone, wataona na mazao vile na ile matunda mimi navuna, wanaanza kuingilia sasa. Kwa hiyo tunaendelea, tuko karibu wakulima kama ule ni namba 2 yangu, tuko watu kama tatu, mimi nikiwa namba 1. Ministry of Agriculture wanaingilia kilimo kuangalia kama iko na wadudu, wakaniandikia barua ndio nunue dawa hii kila wakati. Kwa hiyo kuna kujaga watu field day na kujaga hapa kwangu.
Saa hii nalima pamba ya BT cotton na naona inaendelea vizuri nikilinganisha na ile ya zamani. Haikuliwi sana na hii mdudu anaitwa bollworm. Hata kama kuna challenges zingine, hiyo sio shida sana. Wakati huu naweza sema inaendelea vizuri, na ikipata mvua ambayo inatosha itakuwa inatoa mazao mingi sana. Nikilinganisha hii ya leo na ile ya zamani, ile ya zamani ilikuwa inatoa mazao kidogo sababu ilikuwa inakuliwa sana na mdudu anaitwa bollworm. Lakini hii BT haikuliwi sana na huo mdudu na mazao yake ni mingi nikilinganisha na ile ya zamani. Ile ya zamani ilikuwa natoa kama 300 eka moja, na hii naona natoa kutoka 800. Hii.
Unaposema 300, 800, hiyo ni nini?
Ile ya zamani eka moja nilikuwa na ile HART 89 nilikuwa natoa eka moja 300 kg. Na hii ya BT cotton sababu haikuliwi sana na mdudu ambaye anaitwa bollworm, iko na mazao mingi kwa eka moja unaweza toa 800 kg. Tulisomeshwa na Daktari Waturu, alikuwa mtaalamu wa KALRO, akatufundisha, akafanyiwa utafiti hapa kwetu KALRO, tukapewa kituo ya kufanyia utafiti hapo Mwea. Tukaenda huko tukasoma, tukasoma na tukaona hii pamba ni mzuri, na serikali ikatusaidia tukapewa mbegu. Tulipopewa mbegu, sasa hii ni this is third season na tunaona inaendelea vizuri. Hata kama kuko na challenges ya mvua, pamba yenyewe ni mzuri na mazao yake ni mzuri. Sasa ukiona hata hii nimepanda saa hii haikunywa mvua, imekunywa mvua kidogo na mazao yake ni mingi, na kama ingepata mvua ya kutosha ingekuwa imezaa kabisa, ingekuwa ina mazao mengi sana. Hapa Nyangati tuko na zaidi ya wakulima 10, na hii ni location moja, na bado kuna area zingine za South Ngariama, Tebere, hapa Kirinyaga County, bado wakulima wanapanda na wanaipenda. Hata saa hii tuko tayari sana kuletewa mbegu ili mvua ikija ya mwezi wa 10 tuwe tumejitayarisha kabisa. Tuwe tumetayarisha mashamba, ni kupanda tu.
My message to the Kenyan government is that the counties that has not integrated cotton in their county development plan, they should take the cotton and make it a crop that will help many farmers so that those farmers can be supported by the county governments. And at the same time, I would also like to urge the farmers, because the climate change is real and we are experiencing it, let them turn to cotton growing, because cotton is a drought tolerant crop. It cannot leave you with nothing like the way we are seeing in our maize fields and other fields where we have nothing to harvest, but in the cotton field we shall get at least something to buy food for our families.
Ningetaka kuambia wakulima wajitahidi wapande hii pamba, kwa maana kama wakati huu nilipanda mwezi wa 10 na sikupata mahindi Ama maharagwe, lakini pamba ninavuna sasa.
Wale wanataka kupanda BT wajiandikishe, na wakituona tutawaonyesha mambo yote ile inatakikana. Sasa nawauliza mpande BT cotton na inaenda one season, miezi 4 kama mahindi, na ni mzuri. Na ukiwa na shamba yako ukipanda BT na upande vitu ingine, utakuwa unapata pesa kwa BT cotton na bado unapata pesa kwa vitu ingine ile unapanda.